Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo leo kutoka Umoja wa Mataifa, wakimbizi wana matumaini licha ya suluba wanazokumbana nazo. Je, wewe wafanya nini kuleta nuru kwenye maisha yao? Na nchini Uganda basi kuna hatari ya mgao wa chakula kwa wakimbizi kupunguzwa kutokana na ukata unaokabili watu wa misaada. Na mashinani leo tunabisha hodi huko nchini Uturuki ambako shida zinazokumba wakimbizi zimeibua sauti kutoka kwa wale wanaowahudumia. Karibu. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Assumpta Massoi na kusalimu leo tarehe 20 mwezi Juni mwaka 2018, siku ya wakimbizi duniani. Tuanze basi habari zetu. Ungalifanya nini basi iwapo ungelazimishwa kuondoka nyumbani kwako? Hivyo ndivyo anavyoanza Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres katika ujumbe wake wa siku ya wakimbizi duniani hii leo. Maelezo kamili basi anayo Siraj Kalyango.
Yaelezwa kuwa hadi sasa zaidi ya watu milioni 68 ni wakimbizi ugenini au ndani ya nchi zao, sababu kuu ikiwa ni mizozo au mateso kwenye nchi hizo. Katibu mkuu anasema idadi hiyo ni sawa na idadi ya watu kwenye nchi ya 20 kwa ukubwa zaidi duniani, akisema mwaka jana katika kila sekunde mbili mtu mmoja alikimbia makazi, hasa katika nchi maskini zaidi. Kwa mantiki hiyo, katika siku ya wakimbizi duniani hii leo, anasema ni lazima kufikiria tufanye nini zaidi ili kusaidia, akisema jibu linaanza na umoja na mshikamano. Hata hivyo, linalomtia shaka zaidi.
I'm deeply concerned to see more and more situations where refugees are not receiving the protection they need and which they are entitled.
Nina wasiwasi mkubwa kushuhudia mazingira zaidi ambamo wakimbizi hawapati ulinzi wanaohitaji na ambao ni haki yao.
We need to re-establish the
Tunahitaji kuanzisha tena maadili ya mfumo wa kitaifa wa ulinzi wa wakimbizi.
refugee protection regime.
Bwana Guterres anasema katika dunia ya leo, jamii au nchi ambayo inatoa hifadhi salama kwa wakimbizi wanaokimbia vita au mateso haipaswi kuachwa peke yake bila kusaidiwa. Kwa mantiki hiyo, anasema jambo muhimu sasa ni kuamua kuungana na kuwa kitu kimoja au kutengana na kuporomoka. Amepigia chepuo mkataba wa kimataifa kuhusu wakimbizi utakaowasilishwa mbele ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa baadaye mwaka huu, akisema unatoa mwelekeo wa mbele na kutambua michango ya wakimbizi katika jamii zinazowahifadhi.
As long as there are wars and persecution, there will be refugees.
Alimradi kuna vita na mateso, wakimbizi wataendelea kuwepo. Katika siku ya wakimbizi duniani na kuomba uwakumbuke. Simulizi zao ni za mnepo, uvumilivu na ujasiri. Sote tunapaswa kuwa na mshikamano, upendo na vitendo.
Ours must be of solidarity, compassion.
Siku ya wakimbizi duniani ni siku ya kutambua utu kwa vitendo na pia kushikamana na wakimbizi na jamii zinazowahifadhi, amesema Kamishina mkuu wa wakimbizi duniani Filippo Grandi. Taarifa kamili na Grace Kaneiya.
Grandi ambaye pia ni mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR ametoa kauli hiyo katika ujumbe maalum wa siku ya wakimbizi duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka Juni 20 na kusisitiza kuwa wakati migogoro inazuka, inajirudia, inaendelea na kushika kasi zaidi, watu milioni 68 wametawanywa duniani kote na kwamba
9 out of 10 are in their own countries or countries next door, and the impact is massive on refugees themselves and on the communities that open their doors to them.
Watu 9 kati ya 10 wako katika nchi zao au nchi jirani, na athari zake ni kubwa sana kwa wakimbizi wenyewe na kwa jamii zilizofungua milango yao kuwapokea. Na sasa kuliko wakati mwingine wowote, kuwahudumia wakimbizi ni lazima kuwepo na uwajibikaji wa pamoja wa kimataifa, na ni wakati wa kufanya mambo tofauti.
Now more than ever, taking care of refugees must be a global and shared responsibility. It's time to do things differently.
ameongeza kuwa nchi na jamii zinazochukua jukumu la kuzisaidia familia zilizotawanywa na machafuko zinahitaji mfumo maalum wa msaada na wa muda mrefu, na wakimbizi wanahitaji kujumuishwa katika jamii mpya ili waweze kupata fursa ya kudhihirisha mchango wao, na mkakati mpya wa kimataifa kwa ajili ya wakimbizi utakaopitishwa mwaka huu unanuia kutimiza azma hii kwa sababu.
Getting laws and policies right is vital, but it's local people that are on the front lines when refugees arrive and whose welcome makes the difference between rejection and inclusion, between despair and hope, between being left behind and building a future.
Kuwa na sheria na sera stahiki ni muhimu sana, lakini ni watu na jamii zilizo mstari wa mbele wakati wakimbizi wakiwasili na zile zinazowakaribisha ndizo zinazoleta tofauti kubwa, tofauti kati ya kukataliwa na kujumuishwa, kati ya kukata tamaa na kuwa na matumaini, na kati ya kuachwa nyuma na kujenga mustakabali wao.
Punde basi ni habari kutoka mashinani, na leo tunaelekea nchini Uturuki ambako tunapaziwa sauti Kuhusu ukimbizi. Usibanduke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya.
Ni habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube UNNews Kiswahili kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Marekani, na mimi ni Assumpta Massoi. Tunasonga mbele. Nchini Uganda nako maadhimisho ya siku ya wakimbizi duniani yamefanyika kwenye makazi ya wakimbizi ya Nakivale wilayani Isingiro kwenye nchi hiyo ambayo imefungua milango yake basi kwa ajili ya wakimbizi kutoka nchi kadhaa zikiwemo Sudani Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Hata hivyo, ufadhili wa fedha kwa ajili ya kuhudumia wakimbizi hao unasuasua, ambapo mwakilishi mkazi wa shirika la kuhudumia wakimbizi la Umoja wa Mataifa nchini Uganda, Butro Joel, akizungumza na idhaa ya Umoja wa Mataifa wakati wa maadhimisho hayo, amesema kati ya dola milioni 450 zilizoombwa wamepokea asilimia 25 pekee. Amesema kwa mantikio operesheni zao za kusaidia wakimbizi zinaathirika, akisema
There will be some break in the food pipeline for as far as the program is concerned.
Kutakuwepo na sitisho kwenye mgao wa chakula kadri WFP inahusika.
On our side, we cannot construct
Kwa upande wetu hatuwezi kujenga shule za kutosha au kuajiri walimu wa kutosha.
sufficient schools or recruit a sufficient number of teachers.
Hatuwezi kujenga au kukarabati vituo vya afya.
We cannot construct or renovate sufficient health centers.
Makali yanawapata moja kwa moja wakimbizi na jamii zinazowahifadhi, kwa sababu tusisahau tuliahidi kusaidia pia jamii hizo na wakimbizi.
The impact is directly felt by the refugees and by the host communities, because let's not forget that we committed ourselves to supporting also the host communities along with the refugees.
Wahisani wanatoa ahadi na kwa kawaida wanaweza kukamilisha ahadi ambazo hatimaye hazitoshelezi.
And donors make pledges and they generally fulfill their pledges. The problem is that the pledges are not sufficient.
kwa mantikio basi ameomba msaada zaidi ili waweze kuongeza huduma zao za kibinadamu kwa wakimbizi, akitolea mfano kujenga shule na kuandikisha watoto zaidi, kwa kuwa elimu ni moja haki ya msingi ya mtoto. Na sasa basi tunaelekea mashinani. Leo tuko huko Ankara nchini Uturuki, ambako Ann Kamunya kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR anapazia sauti kuhusu ukimbizi.
Mkimbizi kwanza ni mtu kama mimi, wewe na mtu yeyote, ni mwanadamu. Hakuna mtu angetaka kutoroka kwao. Mara mingi hao wakimbizi wanatoroka kwa sababu ya shida ambazo wamepitia, na kwa nchi ambazo zinawakaribisha, tunafaa kuwakaribisha bila kuwaona kama ati wamekuja kwa sababu wanataka maisha mazuri. Lakini ukikaa uongee na yeye utakuja kuona alijaribu kuishi na hiyo mashida yote, lakini sababu yenye ilifanya atoke ni sababu kubwa zaidi kushinda fedha ama hata hali ya kuishi. Kwa hivyo ni vizuri tukijaribu hata watu ambao hawafanyi kazi na wakimbizi waweze kwenda mahali wanaweza jitolea kufanya kazi na wakimbizi ili waweze kuelewa wamekimbia kwa nini, ama hata kusoma habari ili waweze kuelewa mambo yenye inafanyika hizi nchi. Ndo tusiwe watu tuna judge bila kujua ni mashida gani watu wamepitia, kwa sababu hata nchi yenu ikiwa iko na usalama saa hizi, itafika siku unaweza kuwa hatuna usalama.
Naam, kwa maoni hayo kutoka mashinani ndivyo nakunja jamvi la habari za UN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York, Marekani. Tukutane tena basi hapo wakati mwingine kwa habari zingine. Waweza pia kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe basi kwenye UNNews YouTube channel yetu UNNews Kiswahili. Mimi ni Assumpta Massoi, kwa heri kutoka New York.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.